Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia, tutapita katika aya inayosema innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, hakika ya wale wa watu wanaozusha juu ya Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihun, Allah anasema hawawezi wakafanikiwa. Na uongo unatumika kama ni silaha ya kuumiza haki. Uongo hutumika pale ambapo mtu dhalimu anataka ile dhuluma yake ipande juu na haki ianguke. Sasa hapa ndipo unapotumika uongo. Na uongo katika jambo la dini, katika kusimamisha Uislamu, basi hutumika hata aya za Mwenyezi Mungu zinatumika. Yaani mtu dhalimu akiona kwamba pana upenyo kidogo hapa, naweza nikadanganya, kwa sababu aya za Mwenyezi Mungu haziwezi kumpa ushindi dhalimu, haziwezi kabisa kabisa, isipokuwa azibadilishe mwandiko au abadilishe maana. Akibadilisha moja katika mambo haya, basi ataweza kuzitumia katika njia ya ubaya. Sasa Allah anasema innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika ya wale watu ambao wanamzushia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihun, hawatofaulu. Leo haki ya Allah, haki ya Ahlulbaiti, watu wa nyumba ya Mtume, pamoja na nguvu nyingi zinatiwa, nguvu nyingi Allah amezitia juu ya watu wa nyumba ya Mtume. Aya zipo zinazoonyesha kwamba hawa ndio mabwana wakubwa katika umati Muhammad, watu wa nyumba ya Mtume. Hadithi zipo zinazoonyesha kwamba watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambao ni mabwana na ndio viongozi, yani baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wanasema uongo, yani wanafika mpaka hatua kumdhulia uongo Mwenyezi Mungu na Mtume, ili mradi tu hili jambo la kusema kwamba hawa ndio watukufu wetu, hawa ndio viongozi wetu, hawa ndio wa kuheshimu sisi na kufuata maelekezo yao, yaanguke chini. Lakini maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bado yako pale pale. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika yale watu wanaozusha juu ya Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihun, hawawezi wakafanikiwa. Kuna mambo mengi, kuna matukio mengi, kuna aya nyingi za kuonesha kwamba sisi watu wa ummati Muhammad, baada ya kuondoka Mtume Muhammad, basi sisi tutaongozwa na watu wa nyumba ya Mtume. Kuna moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, aliwaambia nini? Aliwaambia yoyote atakayempenda Ali, yoyote ambaye atampenda Ali ndio amenipenda mimi, na yoyote atakayenipenda mimi ndio amempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba hivi sasa kwa maelezo haya yaonyesha mapenzi Allah na Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mtume na Allah yako kupitia katika mapenzi ya Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Kwa hivyo anasema Mtume, yoyote atakayempenda Ali basi ndio amenipenda mimi, na yoyote atakayemchukia Ali basi ndio amenichukia mimi. Sio hivyo tu, akasema tena nitamkabidhi bendera. Hadithi nyingine hiyo, nitamkabidhi bendera mtu ambaye kesho nitamkabidhi bendera mtu ambaye anapendwa zaidi na mimi, mimi nampenda zaidi kuliko nyote masahaba. Na vile vile sio hivyo tu, na mtu ambaye anapendwa zaidi na Allah kuliko nyinyi masahaba wote. Ilipofika siku Ali bin Abi Talib akakabidhiwa bendera.
Kwa hivyo hiyo pia inaonesha hapo pia inaonesha kwamba nani? Ali ndio anayependwa zaidi na Mtume, Ali ndio anayependwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala zidi na wa masahaba wote. Siku moja namsikia bwana mmoja, tena anaonekana kasoma huyu, kasoma lakini muongo, muongo. Kasoma lakini anasema uongo, na uongo wake anabirua maneno, anabirua misemo ya Mtume, anabirua hadithi na maelekezo yake, ili muradi yeye awafadhilishe, awapandishe wale ambao Allah hakupandisha, awafanye waonekane wao bora kuliko wale ambao Allah na mtume wake wanaona bora. Anasema hivi tena, mambo haya yako kwenye mtandao, mkifika mtaliona hilo shekhe lenyewe, hilo jamaa mtaliona lina, wala haoni haya, wala haoni haya. Inna alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale watu ambao wanamzushia Mwenyezi Mungu uongo basi hawafuzu. Na hata ukimzushia Mwenyezi wacha Mungu, hata mtume ukimzushia uongo hauwezi kufuzu. Huyu bwana anasema hivi, anasema mimi nashangaa, mimi nashangaa. Bwana Mtume kasema unapompenda mtu, shekhe huyu anasema Bwana Mtume kasema unapompenda mtu basi utapenda na vile anavyovipenda, na yule anayempenda na wewe utampenda, na vile anavyovipenda na wewe utavipenda. Maneno sahihi yalikotoka sahihi. Mtume anasema sawa kama alivyosema yeye kwamba anasema Mtume yule atakayempenda mtu basi humpenda yule mtu, sio peke yake, humpenda yule mtu na vile vitu vya yule mtu pia huvipenda. Na mambo mengine yanokusana kwa yule mtu pia huyapenda. Kwa sababu gani? Ya kumpenda yule mtu. Sasa anasema anataajabu sasa, kama vile hajui chochote, kama vile juha, kama vile haelewi chochote. Anasema nashangaa, nashangaa watu wanamsifu, wanampenda Mtume, lakini hawawapendi wale watu anaowapenda Mtume, hawawapendi. Watu wanampenda Mtume lakini hawawapendi wale watu wanaompenda Mtume. Kwa hivyo hawa watu hawana maana, hawana maana. Hapo kashaboronga, hapo kashaharibu. Kwamba la kwanza anaonesha kwamba Mtume hawa watu anaoyasema yeye, hawa ndio wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu na Mtume. Hapo hapo yeye kayapinga maneno ya Mtume, kayapinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Kayapinga vipi maneno ya Mtume? Kayapinga maneno ya Mtume kwamba hapana shaka yoyote atakayempenda Ali amenipenda mimi, atakayenipenda mimi amempenda Mungu. Haya maneno ya Mtume. Vile vile Mtume kasema yoyote ambaye atakayemchukia Ali basi amenichukia mimi, na yoyote atakayenichukia mimi amemchukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tizama hizi hadithi zinavyoonyesha namna alivyofadhilishwa Ali, lakini yeye sasa kabadilisha ionekane wako maswahaba, wako wengine waliopendwa zaidi. Sasa yeye anasema nataajabu, nataajabu, naona ajabu watu wanasema wanampenda Mtume, wanampenda Mtume, na Mtume kasema yoyote atakayempenda mtu humpenda yule mtu pamoja na vile alivyonavyo na pamoja na yale anayoyapenda yule mtu, basi naye humpenda vile vile. Leo inakuwaje? Watu wanasema wanampenda Mtume lakini hawawapendi watu waliokuwa wakiwapenda Mtume. Sasa hapa ulisema uongo, kwa maana unataka kusema kwamba juu ya mapenzi yake wako wengine, labda Saidina Omari, Saidina Abubakari, Saidina Athumani, hawa wanapendwa na Mtume. Iwe hivyo utakavyo wewe kama wanapendwa, lakini hawapendwi zaidi kama alivyokuwa akipendwa nani? Kama alivyokuwa akipendwa Saidina Ali bin Abi Talib. Mtume anasema kesho nitampa mtu bendera, mtu ambaye anapendwa zaidi na mimi. Pia sio hivyo tu, mtu ambaye anapendwa zaidi na Bwana Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kaichukua nafasi ya wale anaowapenda yeye, akawabirua wale wanaopendwa na Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa alikuwa anazusha uongo, Lakini Allah anasema innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil. Ukweli umeshakuja, upo ukweli. Ukweli, hakuna sahaba yoyote, hakuna sahaba yoyote, hakuna sahaba yoyote atakayeweza kukaa juu ya Sayyidina Ali, hakuna. Na maelezo ndio haya. Kama lao yangekuwepo, tungeambiwa sisi kwamba atakayempenda Ali, atakayempenda Omari ndio amempenda mimi. Kama Mtume angesema hivyo, atakayempenda Omari basi ndio amenipenda mimi, atakayenipenda mimi ndio amempenda Omari, amempenda Allah. Atakayempinga Omari au atakayempinga Abubakari ndio amenipinga mimi, na atakayenipinga mimi ndio amempinga nani? Amempinga Allah. Lau yangesema hivi, basi sote sama wa taa tungekuwa hatuna budi kumpa daraja ya juu, kumpa daraja ya juu Omari au Uthmani au mwingine. Lakini ni uongo kuitoa nafasi ya juu ya Omari, kuitoa nafasi ya juu ya Ali, ukaitoa nafasi ya juu ya Ahlu Baiti ambaye Mtume kaipigia mstari akasema, yoyote nimekuachieni nyinyi nyote, nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu. Sasa ina maana hawa walioachiwa kitabu na watu wa nyumba yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa hawawezi tena wakakaliwa juu na yoyote. Sasa wale wanaosema uongo wajiandalie kwamba wajue maneno ya Allah yanasema, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hawawezi wakashinda. Kwa hivyo ushindi wasema, tunasema moja kwa moja, wakul jaa alhaq wa zahaka albatil, haki imesimama tayari, imeshakuja na batili itaondoka. Sasa hivi tunasema, tunawaambia Waislamu wote duniani lazima wakubaliane na maneno ya Mtume, lazima wakubaliane na maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Batili ni yenye kuondoka tu, kwa sababu ishaonekana kwamba haki ipo, batili itaondoka tu. Kwa hivyo tunawanasihi. Kwa sababu gani tunawanasihi? Kwa sababu hatari iko mbele yao. Kwa yoyote yule atakayejaribu kwa ujanja wowote, yaani kuwashusha watu wa nyumba ya Mtume, kumshusha Ali bin Abi Talib, halafu akapandisha wengine juu ya hawa, huyu amefanya kufuru na amefanya makosa makubwa, na ajiandae mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah mwenyewe anatuambia, waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima. Kufuzu kwa mwanadamu, kufuzu kwa Muislamu kuko katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume amesema, nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Ina maana kama hamkushikamana na hivi mmekwisha. Yoyote yule ambaye hakushikamana na kitabu, yoyote yule ambaye hakushikamana na maneno na watu wa nyumba ya Mtume ambayo inaongozwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib, yoyote asema lazima mtu huyo amekosa na atashindwa tu na atapotea tu. Ushindi wa ummati Muhammad umo katika kushikamana na kitabu. Ushindi wa Mtume Muhammad wa ummati Muhammad umo katika kushikamana na watu wa nyumba ya Mtume. Tunasema tena Mtume Allah kama anavyosamia, tunamalizia, waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hapana shaka kwa mtu huyo lazima fakad faza fawzan adhima. Hiyo ndio jawabu. Na yule atakayempinga, yoyote atakayempinga kinyume chake, yoyote atakayempinga mtume, akapinga maneno ya mtume, akapinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ameingia katika hasara, hasara iliyo kubwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum.